Obinna.
Come again, baby.
Obinna ndio Facebook.
Obinna ndio Facebook.
It's been me all along, guys. Surprise.
Come again. Haya.
That's my other name.
Hey, happy birthday to you.
To you. Hey.
Keki inatumwa wapi? Tukuje.
Yawa, una sauti nzuri kaka.
Ah, wewe leta simu hapa wewe.
Ani nini wewe?
Leta simu. Utalia hapa wewe.
Hey my people, how are you? Muda ni ya birthday guys. We, muliona our birthday girl? Muliona vile alikuwa celebrated guys. Yo, yo. Hiyo ndo tunaitanga kupendwa sasa. Hebu niwaekee kaka nini hapo muone. So,
Si our girl, nini tu mrembo pale. Yaani ako tu wapi? Nini tu wale watu wako kule. Umesahau pia Amber Ray ako kwa ground by the way. Ako tu area, ako pale anashoot, anafurahia, ana smile. Msichana anapendwa huyu, msichana anapendwa wewe. Anyways, baby, happy, happy birthday. Happy birthday. Na tunakupenda sana sana sana.
let's go. We, imagine umeamka unaenda kazi na kwenye unaenda kazi unapata surprise. Yaani watu wamekuandalia surprise because it's your birthday na wataki bado juu ni siku yako pia ujisahau juu ya kazi. This girl was, yani alikuwa, yani watu wali we the birthday. Uliona hata wale watu walikuwa kwa hiyo nini? So wote walikuwa wameenda kwa hiyo job. Si niko timeless what joy. Timeless joy. Yo kina Doria, kina na husband pale Dibul, kulikuwa na Amber Ray. Amber Ray anapenda huyu msichana. Amber Ray was like alismile tu throughout. She was happy. Na kila mtu alikuwa happy. And also wenye mnasema oh Obinna this, Obinna that. Obinna alisha wish baby happy birthday. Obinna alishatumana gift. So tuache wasiwasi na tuache kelele mingi bana. Tuache kelele mingi. Unajua ya last year mliona Obinna pale ameimbia baby, sijui mkaona amefanya nini, gift zikatumana zikasemekana ni zake. But this time round ati watu wako like oh, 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 this, all this. Hebu kwanza niwaeke hii ya last year muone kwanza.
Oh, my bad, my bad.
Obinna.
Happy birthday, Dem Obinna.
Irudia. Yes. Come again, baby.
Obinna ndio Facebook.
Obinna ndio Facebook.
It's been me all along, guys. Surprise.
Come again. Haya.
That's my other name.
Hey, happy birthday to you.
To you. Hey.
Keki inatumwa wapi? Tukuje.
Yawa, una sauti nzuri kaka.
Ah, wewe leta simu hapa wewe.
Ani nini wewe?
Leta simu. Utalia hapa wewe. Yaani.
We, birthday ilikuwa kali, birthday ilikuwa moto. Msichana alifurahia, mrembo alifurahia. And kila kitu ikakuwa sawa, timu bibi wakafurahia. Though the party tu ndio imebaki. But don't worry about the party. Baby atajipanga and atatuambia, atatu update on what next. So kuna, by the way, nikipitia comment section nimecheki na nikaona comments twingine hatufurahishi by the way. And ngoja niwaambie kitu moja, being simple doesn't mean that you are poor or you are broke. Kwa ile birthday mliona vile baby alikuwa amedress tu simple, nywele yake akaistyle pale, akaipiga blonde na akastyle yake pale, and we watu walikuwa wanaongea sijui nini. Baby alikuwa anaenda job kama kawaida, hakuwa anajua kuna surprise mbele, kwa zifa angejua then maybe, but venye najua Dem wa Facebook si ule mtu wa kufanya vitu juu watu wanafanya. Like ye maisha yake ameiweka, ameishi maisha tu simple, maisha ya kawaida. Lakini watu pale, oh, nywele ungetengeneza. That was just a surprise and she didn't knew that atakuwa surprise. Na saa ingine mimi hushindwa like ni kwa nini watu hupenda kucomplain ka kitu kidogo inakaa kama issue kubwa. Nywele inaingililia na wapi hapo? Dressing code haimaanishi anything. Haimaanishi that juu ako simple ako poor ama ako broke. Na hiyo ni maisha yake na tunamjua kutoka kitambo hivyo. Yeye ashtukangi. Mbona sisi wenyewe tunashughulika, tunashtuka, tunauliza nini nini guys. Ile siku tutaacha kumind, yaani kushughulika na maisha ya watu, ndio maisha yetu itakuwa sawa sawa. Ile macho yangu inalia.
Na mimi nakuanga na allergy, so sometimes nikiamka kukiwa na baridi macho yangu inaanza kulia. So mkiona ikiwa hiyo msiulize mbona nalia. Yes, ni allergy ya baridi. Anyways, let's continue. So baby alikuwa smart as long as hakuwa uchi, as long as hakutuonyesha mapaja, as long as hakutuonyesha mgongo ama tumbo, alikuwa fiti, alikuwa sawa. And the fact that alifurahia pale, the fact that watu waliona ako worthy kuandaliwa that ka small sherehe pale, ndio hata asisahau day yake ya kuzaliwa. Who are we? Why are we complaining? Na by the way, ukifuatilia watu hupenda kucomplain ni wale watu hata Dem wa Facebook maybe kama kuna kitu like unaona vile alikuwa anashikilia huyu mtoto anaitwa Baby Dominic. Tukiambiwa tu support, unapatiwa mtu hata 10 bob kutoa hawezi toa, but anajua kucomplain. Ni yeye anajua kumislead watu wengine, ni yeye anajua kueneza uongo. But hakuna kitu mbaya huyu msichana kitasemwa kwake ama ataplaniwa kifaulu, kitakuwa kina bounce. Why? Because God ako. Na hizi vitu zote zina happen ni God's favor, ni favor ya God. Si rahisi. Baby alianza ku receive birthday gift kutoka lini? 2 weeks hata before. 2 weeks earlier huko. Eh? Yaani ni mtu hawezi sahaulika. Sasa mafans wamemtumia magift, yani this girl is just favored. And for Obinna alituma gift. Watu waache, si kama ya last year mliona pale akimbia baby, mko na gift zimepelekwa. Kwani mnataka wakuwa wanatumia tu the same same tactic ama njia tu moja ku surprise baby ama kumpea gift? Saa ingine tu anaenda chini ya maji, anampea huko nyuma ya tent, anakosa kuona. Eh? Si ndio guys? Na tuache tu pang'ang'a, tuache tu mambo mingi. Let me guys tell you one thing. Unaona favor ya God? Ukiwa na favor ya God, hakuna kitu kiwezi fanyika. Baby maybe alitoka kwa nyumba akijua that hakuna kitu ita happen. I'm very sure kuwa anajua. But cause already watu wanajua birthday date yake, wakajua this is the best time ya kumsurprise. Na mliona hata kule kina Trudy walikuwa huko, kina Jackie Ogaga walikuwa kule. Walienda na yeye hadi huko. Waka make sure that msichana wetu amekuwa celebrated vizuri sana hata kama ako kazi. Eh? Lakini kuna watu wanateta about nywele, kuna watu wanateta about mavazi, jui nini. Why are you always complaining? Ni life ya Dem wa Facebook, si maisha yenu. Yeye anajituma. Yaani yeye kuna huyu msichana kuna community, kuna fans ambao wanamwaminia. They believe in her, they trust her. Na ukikuwa na watu wanakutrust, watu wanakupenda, hakuna kitu kiwezi happen kwa life yako. Hata yeye mwenyewe alifeel hapo kwa party ameangusha fans, but ali apologize. Ali apologize sana. So sisi tusikuwe na pressure. Tusikuwe tuna, baby kitu ya kwanza si mtu wa makeup, kitu ingine. Baby sometimes anafanyanga tu ni juu maybe hata kwenye anaenda watu wote wako na makeup na nini nini. You see hiyo pressure kidogo saa ingine inafanyanga anafanya vitu kama hizi. Though ana ile pressure haijamuingia kabisa. But sometimes inambidi tu afanye makeup. Hiyo day hakuwa na makeup, hiyo day hakuwa amemake nywele, but alikuwa na natural hair yake. And she was just natural, simple and all that. But hiyo iliacha watu wakicomplain. But guys, from the look of the thing, ama from your own perspective, unaweza sema nini? Unaweza sema maybe alikuwa for me she was okay. She was okay. Kitu ya kwanza hakuwa anajua ana surprise. So watu hiyo ni kitu wana also understand. Was maybe kama angekuwa anajua ataenda kusurprise, so maybe angetafuta njia nyingine at least akae But the fact hatakuwa anajua na yeye alikutoka tu akiwa simple, hataki mambo mingi, hataki stress mingi. Sijui mbona watu wana complain. I don't know why. But anyways, mi sina mengi. The ball is on your side. Make sure you subscribe. Know what you think, guys. Bye. To meet kwa the next video. Penda sana. Umesubscribe, umelike.